Licha ya kwamba mchezaji wa kimataifa wa Tanzania Abdurazak Hamza kuwa nje kwa siku kadhaa hivi karibuni kutokana na majeraha, mchezaji huyo almaarufu pia vile vile kwa jina la Spear Junior amerejea kwa kishindo, na sasa yeye ndiye mchezaji pekee kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu 2024-25 kujumuishwa katika kikosi cha wachezaji bora 11 waliounda kikosi cha wiki cha CAF kwa timu 16 zinazoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu 24-25. Hamza tunakumbuka vizuri katika mechi ya Simba ya kundi A ya ufunguzi kwao dhidi ya Bravos do Maquis alicheza kama miongoni mwa mabeki wawili watatu. Alicheza yeye Hamza akiwa pamoja na Che Malone Fondoh kama mabeki wakati katika mfumo ambao kocha Fadlu Davids aliutumia wa kuwa na golikipa, mabeki wanne, alafu viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Tunakumbuka vizuri kwamba golikipa alikuwa Musa Kamara, lakini katika mabeki wanne kulikuwa na Shomari Kapombe upande wa kulia, Kapombe kushoto kulikuwapo na nahodha Mohamed Hussein Shabalala, lakini katikati ndipo alipokuwepo Spear Junior kwa maana ya Abdurazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh. Sasa katika timu zote 16 kwenye kucheza raundi ya kwanza ya michuano hii kwenye wachezaji nyota 11, yeye Abdurazak Hamza kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba amejumuishwa katika kikosi cha wachezaji nyota 11. Kikosi chenyewe bora kinaundwa na mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi watatu wa kati, halafu kuna kuwa na viungo wanne, halafu kuna viungo wawili, halafu kuna mshambuliaji kinara mmoja. Ama tunaweza kusema ni modification ya mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Baada ya golikipa kunakuwa na walinzi watatu, viungo wanne, washambuliaji watatu. Yes. Sasa katika washambuliaji hawa inapangwa 2-1. Ni kama 2-1 ambao ni wale watatu. Na wako vipi? Golikipa ndio huyu Ozoemena. Ozoemena yeye anatoka klabu ya Enyimba. Halafu katika walinzi watatu hapa kwa kushoto, katika walinzi hao watatu wawili wanatoka katika klabu ya RS Berkane, mmoja anatoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wa kushoto ni Abdelhak Asal, yeye anatoka RS Berkane. Halafu kuna Abdurazak Hamza wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kushoto kwake ni beki mwingine wa kati Isufu Dayo. Dayo yeye anatoka katika klabu ya RS Berkane. Halafu katika viungo wale wanne kushoto kama wingback ni Huari. Huari anatoka katika klabu ya CS Constantine. Halafu wa kulia ni Omar Gaba. Omar Gaba ni wingback wa upande wa kulia, yeye anatoka katika klabu ya Zamalek ambao ni mabingwa watetezi wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini katikati kuna Donga. Donga anatoka katika klabu ya Zamalek ya kule nchini Misri, lakini pia yupo Hamada. Hamada anatoka katika klabu ya CS Constantine. Hawa wanakamilisha viungo wanne. Katika wale watatu sasa, wa upande wa kushoto yupo Labiri. Labiri anatoka katika klabu ya RS Berkane. Alafu wa upande wa kulia katika wale sasa mawinga wale washambuliaji watatu, wa kulia na wa kushoto. Kushoto tumeshasema Labiri, wa kulia ni Zizo. Zizo anatoka katika klabu ya Zamalek. Halafu mshambuliaji kinara pale mbele ni Belkashim. Belkashim anatoka katika klabu ya USM Alger. Hawa ndio wachezaji 11 kukamilisha mfumo huu. Hawa ndio waliong'ara zaidi akiwemo Abdurazak Hamza. Kwa kiwango alichokionyesha ni dhahiri kwamba Simba watakachohitaji ni kumwombea dua tu, sala na maombi ili aendelee kuwa fiti, aendelee kuitumikia vyema klabu yao Wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu 2024-2025. Kumbuka ametoka kuwa na maumivu ya kuchanika kwa msuli wa paja, lakini kurejea kwake katika mechi ya kwanza tu tayari ameshaonyesha ni kwa namna gani yeye ni muhimu katika kuhakikisha lango la Simba linakuwa salama, akishirikiana na wenzake akina Che Malone Fondoh, akina Chamou Karaboue, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala, golikipa wao Musa Kamara, golikipa wao Aishi Manula, Ali Salim na wengineo katika kuhakikisha lango la Simba linakuwa salama. Lakini mwingine kajiuliza kitu gani hasa kimefanya jopo la wataalam katika shirikisho la soka barani Afrika CAF kumjumuisha Abdurazak Hamza katika kikosi hiki? Ni kwamba katika mechi aliyocheza dhidi ya Bravos do Maquis ambayo Simba walishinda bao 1-0, Abdurazak Hamza ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri sana. Ukimwondoa golikipa Musa Pinpin Camara aliondoka na alama 8.5 katika baadhi ya vyanzo kati ya 10 kutokana na kiwango bora na kutajwa kwamba ndiye man of the match katika mechi hiyo iliyocheza kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Aliyefuatia ni yeye Abdulrazak Hamza ambaye katika baadhi ya vyanzo vinaonyesha alikuwa na alama 7.9 kati ya 10 kwa kiwango cha juu alichokionyesha. Ndio, alicheza vyema na kudhibiti mashambulizi kutoka kwa washambuliaji wa Bravos do Maquis, na hasa katika kipindi cha pili ambao walifika mara nyingi katika lango la Simba akiwamo João Paciência. Lakini hapo kabla alishiriki katika kuwashika vizuri washambuliaji wa Bravos do Maquis akiwamo Emmanuel Edmund. Matokeo yake ni nini? Abdulrazak Hamza, licha ya kwamba kwa wanaomfahamu waliona siku ile dhidi ya Bravos do Maquis hakucheza kama vile Abdulrazak Hamza wanayemjua, lakini bado katika tathmini ya jumla ilionyesha alicheza kwa kiwango cha juu kulinganisha na wachezaji wengine wa nafasi yake katika klabu nyingine 15 ya 16 ikiwa ya Simba zilizocheza raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho hatua ya makundi kwa msimu huu. Ni kwa sababu gani? Abdulrazak Hamza kwenye touches, kuhusika kwake kwenye mpira, games involvement, kuhusika kwake kwenye mchezo, aligusa mpira mara 64, lakini akatoa alitoa pasi 46. Katika hizi zilizofika zilikuwa ni pasi 39, na akapiga pia mipira mirefu, tunasema long balls, kuwapigia wenzake wakiwa mbali. Alipiga mipira mitatu, iliyofika kwa usahihi ilikuwa miwili. Katika pasi hizi hapa ni ufanisi wa utoaji pasi wa 85%. Yes, Abdulrazak Hamza ambaye alicheza na Che Malone Fondoh. Lakini sio hilo tu, katika utekelezaji wa majukumu ya kiulinzi kama vile tackling, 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 yeye alizifanya kwa mafanikio tackling 4, yani kuingia uvunguni mwa wapinzani na kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Lakini interceptions, kuingilia mpira wakati wapinzani wakipasiana, alifanya hivyo kwa mafanikio mara 4, lakini akafanya clearances, kuosha mpira, kuubutua kutoka katika eneo lao, eneo hatarishi ya lango lao kwenda katika maeneo salama. Abdulrazak Hamza alifanya kwa mafanikio mara 3. Lakini mipira ya juu, aerial duels, kwa bahati mbaya sana kwake, kutokana na namna walivyokuwa wanacheza na namna ambavyo wapinzani wao Bravos do Maquis walivyokuwa wanacheza, kwa kukumbuka kwamba kipindi cha kwanza Bravos do Maquis hawakupiga shuti lolote la kulenga lango wala kutoka nje, wakizuia zaidi kutokea chini. Kipindi cha pili ndipo walipopanda zaidi na kupiga mashuti 11 Bravos do Maquis. Sasa kwenye kucheza kwao mipira ya juu hawakuwa wakitumia sana kupita katika eneo la Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo mipira ya juu hakupigania mpira wowote. Mipira ya chini, ground duels, Abdulrazak Hamza alipigania mipira mara 7 na yote alifanikiwa kwa ufanisi wa 100% katika dakika 90 za mchezo. Lakini Abdulrazak Hamza katika siku hii vile vile alifanya block. Yes, kuzuia mpira ambao wapinzani wameupiga ukielekea langoni kwao, ambao pengine bila yeye kuzuia ungeenda kulenga lango lao na pengine kuzaa bao. Alifanya block moja. Yes. Hiyo haitoshi. Abdulrazak Hamza licha ya kwamba yeye ni beki wakati, licha ya kwamba mechi hii ni tough sana, ilikuwa na ushindani mkubwa wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwenye kundi A, dakika 90 alizocheza, maana alicheza kwa dakika 90, sorry, dakika 90, hakuacha hata sekunde moja za mechi. Yeye kwenye faulo hakucheza faulo hata moja. Alikuwa ni beki mstaarabu haswa, hakucheza faulo hata moja, lakini yeye wapinzani wake walilazimika kumchezea faulo 3. Alikuwa akichukua mipira kwa akili sana. Matokeo yake kwa ufanisi huu, ndiyo maana wakiangalia performance za mabeki wengine wote, yeye kati ya mabeki wa kati anajumuika kuwa miongoni mwa wale waliofanya vizuri sana, na ndio maana jopo la wataalamu wa CAF limemjumuisha katika kikosi bora cha wiki cha wachezaji wa klabu 16 walioshiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika katika raundi ya kwanza. Cha msingi kukumbuka ni kwamba wachezaji hawa hulinganishi mchezaji wa namba moja na namba nyingine, la hasha, hulinganishwa ubora kwa wachezaji wa namba husika katika timu zote. Yaani kwa lugha nyingine, huwezi kumlinganisha Abdulrazak Hamza, pengine unaweza kusema umlinganishe labda na Steven Desse Mukwala. Hapana, Steven Desse Mukwala au Leonel Ateba Mbida ambao ni wa mafuadi, ni washambuliaji, kiwango chao kinalinganishwa na washambuliaji wa timu nyingine 15. Sasa timu nyingine 15 zinalinganishwa na wachezaji wa Simba. Hivyo ndivyo utaratibu ulivyo. Kwa magolikipa, Musa Kamara alidaka vizuri sana, lakini Henry Ozoemena wa Enyimba alionekana alifanya kazi kubwa zaidi kuliko Musa Pimpin Kamara ambaye yeye alikuwa man of the match katika mechi ya Simba dhidi ya Bravos do Maquis. Abdulrazak Hamza inaonekana Amerejea kwa kiwango cha juu mno kutoka kwa majeruhi, na bila shaka akiendelea hivi, akiendelea kuwa na utimamu wake wa kimwili na kiakili, ni dhahiri kwamba kwa Fadlu Davids yeye ni kete muhimu katika kuhakikisha Simba inakuwa salama katika eneo lake la kiulinzi. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like, una share. Usisahau vile vile kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok ambako huko tunafahamika kama Mbwaduke Stats. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.